Nitageuka nione maono haya, nitageuka nione maono haya, maono makubwa, maono makubwa, Musa alisema.
Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii. Mwaka 2009 naenda kuoga, nikiandaa kuja ibada, nikiwa bafuni akaniambia it is over. Haleluya! Nikaenda nikaambia kanisa, Bwana anasema it is over, it is over, it is over, it is over. JC wakasema hilo neno la kwetu, it is over with Africa, mpaka leo wako Marekani. Shangilia kwa makofi. Mwaka 2010 Mungu akamwambia ni kibali, ni kibali, ni kibali, ni kibali. Nikachaguliwa kuwa askofu wa jimbo, kana kwamba itoshe, nikachaguliwa kwa kibali cha mwaka huo kuwa mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Dar es Salaam. Shangwe kwa makofi. Tatizo la washirika na lisiwe kwako. Wakati Mungu anatupa neno, huwezi ukalinganisha matukio na neno uliosikia. Linganisha, fuatilia. Naposema it is over, wengi mshuhudia it was over in the year 2009. 2010, it was the year of divine favor. Ilikuwa ni mwaka wa kibali, lakini watu hamwezi kukumbuka kwa sababu huanishi matukio na neno la ufunuo. Mwaka 2011 ilikuwa ni mwaka wa vurugu, namba 11 inabeba vurugu, lakini mwana Mungu anasema katika vurugu hizo amesikia maombi, yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi, alisikia maombi, yuko pamoja nasi. Marekani wakasema mwaka 2011 Mungu amesikia maombi, maana ndipo ambapo Osama ile mtoto wa miaka 10 mwaka 2011 wakawa wanamkamata. Mshangilie kwa makofi. Neno la mahali hapa halijaishia hapa, duniani kote linawafaa, duniani kote linafunika. Haleluya! Mafuriko na vurugu za mwaka 2012, 11, mwaka 2012, Bwana akasema kwa sababu ya mabaya haya yote yaliyopata mwaka 2011, mwaka 2012 nitawaletea mema yote niliyowaahidia. Haleluya! Mzee wetu Kulola na uzee wake, miaka yote ya kazi, kwa mara ya kwanza akapata gari nzuri, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kutuletea yote tuliyoahidiwa. Mzee wetu Mwaisabila alikuwa hajanunuliwa gari, lakini mwaka 2012 kwa sababu ni mwaka wa kutuletea mema yote, wakapokea mzee wangu mfuko na mchungaji wangu wa jimbo la Temeke wengi mwaka huo Mungu akawaletea mema yote aliyoahidia. Mshangilie kwa makofi. Na mimi mwaka huo nikapewa kiwanja adjacent kwa kiwanja nilichotenga. Mshangilie kwa makofi. Tulikuwa tunatafuta kiwanja kwa ajili ya kujengea mabanda tunafuga, lakini mwaka 2012 Bwana akatupa kiwanja cha pili. Tumejenga hapa, lakini kiwanja kinachofuata mwaka huu hata Evans kiwanja cha pili akapata mwaka 2010. Shangilie kwa makofi, shangilie kwa makofi. Mwaka 2013 nasema kwa sababu amekaa kunipenda nitamwokoa na kumpeleka palipo juu. Haleluya! Mwaka 2013 tuliona Mungu akithibitisha watu wengi wakiinuliwa kupelekwa palipo juu, na kanisa hili kuthibitisha kwamba ni mwaka wa Mungu kupeleka juu, nikachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya CPCT kitaifa. Mshangilie kwa makofi. Mimi sio askofu wa jimbo wa kanda, mimi sio askofu mkuu, lakini kwa sababu ni mwaka wa kupelekwa palipo juu, miongoni mwa maaskofu wakuu wa Kipentekoste, wachukue maaskofu wakuu wote wa Kipentekoste unaowafahamu. Mwaka 2013 nikachaguliwa miongoni mwao kuwa miongoni mwa askofu wakuu wa kwenye kamati ya utendaji ya CPCT. Mshangilie kwa makofi. Mungu wetu nataka ujue kila analolisema tunazo shuhuda. Umenielewa? Bwana asifiwe. Sasa naomba naye kumbuka yale ambayo Mungu aliyafanya.
Usiku mmoja unalipiwa dola 390. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 16 16, naenda na wakati. Ilikuwa mwaka wa kupewa furaha iliyofurika. Furaha iliyofurika, furaha iliyofurika, furaha iliyofurika, furaha iliyofurika, furaha, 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 furaha. Hata kama tuliandikiwa X, tuliandikiwa bomoa, hatukuangalia X, hatukuangalia bomoa, tuliangalia neno la Jehova, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Hata sasa wala hatujabomolewa. Hebu shangilia kwa makofi. Nataka nikwambie mshirika wa kanisa, nikusaidie. Yesu anarudi, unanielewa? Nikusaidie usije ukatanga tanga. Mungu anamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo mlango 15 mstari wa 15, anaambia Ibrahimu, uzao wako hawa wataenda nchi ya ugenini kule, watateswa, watumikishwa, watatesa sana. Nitawahukumu wale watu, wale watu watatoka na utajiri mkubwa. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 36, hayo maneno yakatimia, hayo maneno yakatimia. Mungu akawatoa Wanaisraeli Misri kwa utajiri mkubwa. Mshangilie kwa makofi. Alisema atakaa miaka 400 katika Kutoka mlango wa 12 mstari wa 40 mpaka 44, unaona alikaa miaka 40, miaka 430. Mshangilie kwa makofi. Nataka uone God is faithful. Whatsoever God says by his word, that shall come to pass. Hallelujah. Kila neno ambalo Mungu amelisema limetimizwa. Nilikwambia tuambie hallelujah. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi. Zuia sauti yako, zuia. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, mwaka huu, mwaka huu, Bwana asema hivi. Zuia sauti yako, zuia sauti yako, usilie, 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 usilie. Bwana atakupa makofi kwako. Bwana kila kazi, maana kazi unayofanya, kazi ya kumwabudu Yesu, kazi ya kutoa, kazi ya kuhubiri neno, itakuwa na thawabu, itakuwa na thawabu, itakuwa na thawabu. Mwaka 2017 ni mwaka wa kulipwa. Mwaka 2017 mwaka wa kuikumbuka kazi yako. Mwaka 2017 mwaka wa kuona kumwamini Yesu Kristo sio kwa bure. Mwaka wa kuona kwamba kumtolea kwa Yesu Kristo sio kwa bure. Mwaka 2017 namba 7 ni namba ya ukamilifu wa Mungu kiroho. Namba 17 ni namba ya 7 katika namba zisizogawanyika. Is the seventh number in the prime numbers. Hallelujah. Kwa hiyo ukamilifu wa Mungu mwaka 17, usilie tena. Yatosha uliyolia, yatosha uliyolia, yatosha uliyolia, yatosha uliyolia. Usilie, usilie, maana kazi yako itapata thawabu. Maana kazi yako, maana kazi yako, maana kazi yako, maana kazi yako kwa jina la Yesu Kristo, kazi yako, kazi yako itapata thawabu. Mungu wetu, mwaka 2017, yatosha uliolia, yatosha uliohangaika, yatosha ulioomba, yatosha uliosubiri. Mwaka 17, namba 7, namba ya ukamilifu, namba 17 imebeba namba 2 10 ukamilifu, namba 10 namba ukamilifu wa namba za kuhesabu, namba 7 namba ya ukamilifu kiroho. Kwa sababu hiyo ukamilifu wa Mungu ukatimizwe kwako. Baba yetu Mungu wa rehema, libariki neno lako Baba, nimelipokea neno lako, niliamini likatimie juu ya watumishi wako, wasilie tena, wasiombe tena, macho yao wala sio machozi, macho yao wala sio machozi, maana Mungu wa rehema, kazi wanaoifanya ikapate thawabu, kazi wanayofanya ikapate thawabu katika jina la Yesu. Wewe wanadamu sema uongo, kila mwaka Bwana unatupa neno, maana Mungu wa mbingu na nchi, watu wasiokuwa na maono wanashindwa kujizuia, na yeye ashikaye sheria yako, tumeshika neno lako, 6.
Wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru Mungu wetu, hakika unatupenda Bwana, hakika unatupenda Mungu. Tunakushukuru Bwana, tumeamini Jehova, tunapokea Mungu, tunapokea Bwana. Wewe Mungu unatuwazia mawazo yaliyo mema. E Bwana, sante kwa sababu imetosha Mungu. Sante Mungu kwa sababu umetufuta machozi. Sante kwa sababu kazi yetu inakwenda kupata thawabu mbele zako. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako ulilolileta. Neno lako haliji bure Bwana, linakuja kutimiza mapenzi yako. Lithibitishe neno hili Bwana juu yetu, lithibitishe neno hili juu ya taifa, lithibitishe neno hili juu ya kanisa lako Bwana, lithibitishe Mungu, lithibitishe Bwana. Sante Bwana, sante Mungu wetu, tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana, sante Mungu kurejesha matumaini yetu. Sante Bwana kwa mwaka tuliouona 2017. Sante kwa sababu Bwana utatusaidia. Sante Mungu kwa sababu unakwenda kutufanya upya, unakwenda kulifanya upya kanisa lako, unakwenda kulitengeneza kanisa lako. Asante Mungu wa huruma, tunakushukuru Bwana hata kwa ndugu zetu watakaosikia neno hili wakatiwe nguvu, wakainuliwe imani zao kwa jina la Yesu. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu.
Amen. Wakati sasa kwaya inatupa wimbo, tutakiane heri ya mwaka mpya, tutakiane kwa kushikana mikono. Ujumbe huu Mungu ameutoa kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 16, zile siku tatu za maombi, siku tatu zile za kufunga na kuomba, ndipo nikiwa Nairobi, Bwana akanipa ujumbe huo, nikamshangilia, nikamshukuru na nikutia moyo. Kama Bwana ameuleta, upokea na uamini. Jeremiah chapter 31 verse 16. Ndivyo nilivyopata. Tupe wimbo tushangilie, tufurahie, tupe wimbo changamka, tutakiane heri ya mwaka mpya.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Zungusha.